A very special week kuna huyu mwanadada ama binti kutoka sehemu za Machakos kule Machakos anayetambulika kama Emma Kaloki, na right away ningependa tuzungumza naye kwa njia ya simu ama tuweze kuwa na gumzo naye. Atakuwa akituambia mambo mawili matatu kuhusiana na kile ambacho yafanya, ama tutakuwa tukimshirikisha kwa mambo mawili matatu. Atatujulisha jina lake la kisanii because that is an art. Anatambulika kama nani na ukihitaji services zake utaweza kuzipata vipi. Kwa hivyo usije ukaenda mbali, zidi kuganda papa hapa, takuwa nikimvutia waya right away na utaweza kusikia mengi, usiende mbali. Kama mmojawapo wale mabinti ambao najua wanajituma sana, so katika zile kazi ambazo zinahitaji mtu yani atilie bidii, ndiposa at the end of the day uweze kufanya kazi yako i stand out, eh?
Eh,
Pengine kidogo tuelezee wewe utuelezee tu kwa kifupi, kipi kile ambacho umekuwa kikifanya haswa kwa wale ambao hawakujui, kipi kile ambacho umekuwa kikifanya, na pengine hata kama umekuwa chuo, pengine utuelezee kama umekuwa chuo utuelezee pia, lakini kando na kuwa chuo, kipi kile ambacho umekuwa kikifanya katika hali ya kujituma ama katika hali ya kusaka?
aha. Okay.
Yeah.
Kwa majina naitwa Emma Kaloki. Mi nimekuwa nikifanya photography. Kwa jina yangu ya kisanii najiita Emcodey Photography. So nilisoma nikamaliza shule but nika major in photography. Yeah.
Na so chuo ulisomea nini? Ulisomea photography kwa pengine?
Okay, nilisoma kitu inaitwa Bachelor of Business and Information Technology, BBIT.
Okay, yeah, BBIT.
Inahusu business na IT.
Oh, wow. Congratulations.
Yeah. Yeah, nilisoma nikamaliza degree, nikagraduate.
Oh, good.
Yeah, but I had a passion in photography.
Okay.
Yeah, toka kitambo, toka tu I think when I grew up nilijipata tu I'm so in photography.
Na kazi imekuwa vipi? Maanake naelewa kuwa kumekuwa na janga la corona na watu wamepatwa na tabu sana. Kuna vitu vingi ambavyo watu wanakabiliana navyo, haswa zile kazi ambazo zilikuwa zinahusisha hafla za watu. Pengine wewe kama mtu ambaye unafanya photography na kama mtu ambaye amekuwa katika swala la events, unahisi kuwa imekuwa effective vipi? Ukilinganisha na vile ambavyo kazi imekuwa kabla ya corona.
Okay, kazi imeafektiwa kiasi kwa sababu ya mambo na social gathering, social distance, vitu kama hivyo, unapata watu hawaendi kwa event sana. So, unapata photography and filming imeafektiwa sana. Yeah.
Nimekuwa nikuuliza swali la kazi ambayo amekiifanya Nadia Mukami, nimekuwa nikilinganisha bidii yake pengine na bidii yako, maanake nikiangalia kazi zako pia naona ni kazi ambazo ni nzuri na kazi ambazo za pengine wachukulia vipi mziki wake?
Kazi ya Nadia Mukami iko fiti, anafanya kazi poa, na nikifuatilia yeye kama msichana ametia bidii. Kazi yake ni safi. Sasa unapata ye alianza mwanzo mdogo akiendelea kupanda.
Okay.
Kuna venye msee ana expect anaanza kidogo anapanda haraka. Yeah, I think alingoja akasonga tu in time.
Good. Yeah. Yeah. Na pengine nikuulize, kuna pengine wanamuziki ambao umepata nafasi kuweza kufanya kazi nao ama any celebrity ambao umepata nafasi kuweza kufanya kazi naye in terms of photography pengine?
Kuna mmoja nilifanya na yeye, so haikukuwa vile sana.
Yeah. Kwa hivyo pengine tukihitimisha tu, maanake hatungependa kuchukua muda wako sana, pengine kuna mtu angependa kujua kazi zako, akitaka kuziona atazipata vipi, na pengine in future akitaka kukufikia maybe anaweza kukuinbox ama pengine akakutumia mail ama pengine akakupigia simu. Pengine tuambie mitandao yako ni gani ndo mtu aweze kukufuatilizia na pia aweze kukuinbox akitaka service yoyote.
Okay, saa kwa mtandao najiita Emcodey Photography, Instagram, Twitter, eh?
Emcodey pengine unaweza ukaspell hiyo Emcodey tafadhali?
Emcodey photography.
DEY.
Yeah.
Oh, good. Aha.
Msee anaweza ni follow hapo, ataona kazi yangu.
Na kuna mtu yatusikiza pia, ungependa kumwambia nini? Kuna watu wanataka kupaa haraka, wanahisi kuwa inachukua muda sana kuweza kupiga hatua. Pengine utawaambia nini kama mtu ambaye anaanza ama kama mtu ambaye ameanza chini na ambaye anaendelea kupiga hatua?
Ningewaambia wajitahidi. Mtu huanza mwanzo mdogo, alafu baadaye tu unapanda polepole. Hakuna kitu inakujanga automatically.
Kweli kabisa.
So kama mtu ako na talent, atie bidii kwa talent yake, talent itakuinua.
Kweli. Alright, asante sana Emma kwa kuchukua muda wako kuweza kuzungumza pamoja nami.
Sawa, nashukuru.
Gumzo Kitaratibu na kuappreciate sana na itazidi kufuatilizia kile ambacho unakifanya. Tukipata nafasi nyingine kama hii tutaweza kukufikia na tutakuwa na mazungumzo vile vile.
Asante.
Okay, asante sana, kuwa na jioni njema.
Okay, pia wewe.
Okay. Alright, asante sana mpenzi mtazamaji, ndo hivyo tumekuwa na mazungumzo naye Emma Kaloki anayejitambua kama Emco, I think is it a piga picha wangu, sijui kama umeipata hiyo vizuri, lakini ni Emma Kaloki. Tumekuwa na mazungumzo naye na ameweza kuelezea jina lake la kisanii vile ambavyo yatambulika na akatupatia mitandao yake. Kwa hivyo ukitaka kuona kazi yake na ukitaka pengine kufanya kazi naye, utaweza kufuatilizia katika mtandao wake na pengine kuweza kumfikia ili uweze kuzungumza naye na muweze kusawasisha mambo. Niite Kaka Fredi, kijana pole anayependa wote kwa sawa. Hii ni Gumzo Kitaratibu, zidi kuganda pamoja nami.